Hiki ni kitabu cha Amos 5 mstari wa 24. Nitasoma: lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Nitarudia tena, lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashim Yahushai Bahashim Lakaha kwa Dash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania linalomaanisha aliyeko. Bahashim ni kwa jina la Yahawashai, ni mnayemuita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai linalomaanisha anayeokoa. Bahashim ni kwa jina la Lakaha kwa Dash ni jina la Roho Mtakatifu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania. Kwa hiyo sisi ni wana wa Israeli tunao kuja kila siku katikati ya wiki na mwisho wa wiki kukuletea kuhusiana na habari njema za wokovu, ambapo habari njema za wokovu ni kwa ajili ya makabila 12 ya Israeli ambao kwa hivi leo kwa Afrika ni mnaoita Wabantu, lakini unaweza kusema ni Manigro, unaona, ambao ni maniga, Wahindi wekundu na Malatinas, wale wa Latin America, mfano Puerto Rico, Nicaragua, Mexico, Brazil, Argentina, Chile, kote huko. Kwa hiyo leo tutaenda kuongelea kuhusiana na hukumu za Mungu. Unaona, nilikuwa naongea na watu kadha wa kadha kuhusiana na hii swala la Kariakoo la ghorofa kuporomoka na kuua watu vibaya mno. Kuna jamaa mmoja wakiwa wako katika hatua za mwisho za kukata roho, akawa amepata nafasi ya kuchukua simu kutoka kwa mwenzake, akamtumia message kaka yake ambao yule alikuwa ni mwanamke. Na neno moja alilosema pale ambao nimeona lilikuwa ni la kiroho, alisema Mungu ni mkali mno. Unaona? Kwa hiyo unapo kutana na hii unakaribia kifo, unakuwa unakichungulia, tunasema unachungulia kaburi, au kwa Kiingereza tunasema ni near death experience. Unamuelewa Mungu jinsi alivyo, ni tofauti na huko kwenye Ukristo anakuambia Mungu anapenda wote, Mungu ni mapendo, Mungu hachukii. Lakini yule alikwambia Mungu ni mkali mno, na tukaona hapa anakwambia kama alivyosoma Amos 5:24, lakini hukumu na iteremke kama maji, yani kama maji ya mto yanavyokimbia. Katika hizi siku za mwisho hukumu ndio inateremka hivyo. Watu wanapata hukumu kwa namna mbalimbali. Unaona, watu wanapata magonjwa, magonjwa sasa hivi yamekuwa ndo mengi sasa. Vijana wanakufa hata miaka 40 hawafikishi. Unaona, maisha yamekuwa magumu. Ukienda kwa wanawake hawa ndio wamekuwa kama mipira, kila mtu anajipigia tu, watu hawaolewi. Na siku hizi hata mtu upendo wa wengi umepoa, mtu hata kukupa 10,000 imekuwa ni kazi. Kuna namna nyingine ambayo tunasema masuala haya ya mmomonyoko wa maadili, unaona. Kwa hiyo kadri mambo yanavyokuwa hivi, unaona, kadri mambo yanavyokuwa hivi na hukumu ndo zinakuwa nyingi. Tufanye hivi. Kwa hiyo ni Mathayo 24:12 anakuambia, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi. Unaona maasi yameongezeka sasa hivi, mmomonyoko wa maadili, kukosa heshima, upendo tu kupungua, yani hauoni shida wewe kumuua mtu, huoni shida wewe kumkaba mtu, huoni shida wewe kumfanya mtu awe kilema na vitu kama hivyo. Nakwambia, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokolewa. Unaona, kuvumilia hata mwisho. Kwa hiyo sasa hivi tunapopitia hii sehemu ya upendo wa watu wengi kupoa, unaona maasi yanaongezeka, unavyoangalia swala la wimbi la utoaji wa mimba na mambo kama hayo. Kwa hiyo tuende tukasome hili swala la mtu wetu wa Kariakoo.
Anasema kaka, tusaidieni kupaza sauti, moyo wangu unauma sana, mdogo wangu ananiaga huku. Mbaya zaidi, natuma SMS haziendi, hazionyeshi kupokelewa. Kwa hiyo ukituma hizo SMS mbili tatu, mtu yuko amefukiwa chini ya kifusi, itamsaidia nini? Unaona, anakwambia simu yangu imezima, hii ya wenzangu, ya mwenzangu niliye naye nayo ina asilimia 12. Kwa hiyo huyu ndio yule mtu aliyekuwa chini ya kifusi anatuma hii message na kuombea maisha mema kaka yangu, nisamehe nilipokukosea, najua hilo kuwa nina makosa, nisamehe kwa maana mwisho wangu umefika. Hali yangu ni mbaya huku chini na hema kwa shida, wenzangu wawili wamezimia toka jana na sijui kama wapo hai. Naomba walee watoto wangu kaka yangu, sababu baba yao alishawatelekeza na hilo unalijua. Muombe sana Mungu, Mungu ni mkali mno kabisa. Nafariki nikiwa najiona hivi hivi bila msaada. Najua umetoka kuzika, jiandae kwa msiba mwingine kaka yangu, mkanizike alipolala mama yangu. Unaona, hizi ni judgment. Unaona, watu siku hizi wanazikana mzee, tena wanakufa kwa namna ngumu. Mpaka wakati nilikuwa naisoma hii message nikiwa sehemu ambapo napendelea kwenda, niliposoma nikafika sehemu fulani wakasema acha kusoma, acha kusoma, kwa sababu hawawezi kuhandle ukweli, hawawezi kuhandle ukweli. Wana kwamba Mungu sio Mungu wa kuchezea, unaona, sio Mungu wa kuchezea chezea. Kwa hiyo twende tukaangalie Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu ya Torati 32:39. Anakwambia fahamu sasa ya kuwa mimi na mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi, nahuisha mimi, nimejeruhi tena naponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Unaona? Kwa hiyo Mungu anakwambia yeye ndio anaua, yeye ndio anajeruhi, yeye ndio anahuisha. Ukipona huyo ni Mungu, ukiuawa, watu wengi wao wanaangalia upande mmoja wa shilingi. Akipona ndio Mungu, akiuawa shetani, au akipata ajali shetani. Kwa hiyo kilichotokea pale kwenye lile ghorofa la Kariakoo na hii adhabu Mungu ambayo ameitoa kwa hawa watu waliofukiwa na kifusi, unaona, hii ni adhabu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Unaona, ngoja tuangalie nyingine, ngoja tuende kwa Ayubu tukaangalie. Ni Ayubu 4:7 anakuambia kumbuka tafadhali, ni nani aliyeangamia akiwa hana hatia? Mtu mwingine anaweza akasema ni watu tu walikuwa wanajitafutia riziki au walikuwa wanapita. Ni nani aliyeangamia asiyekuwa na hatia? Kwa hiyo mtu yoyote ukiona amegongwa na gari, sio amefanyaje, amekutwa na kitu kibaya mpaka watu wanashika vichwa, hata kitu kidogo kama kuungua maji ya moto, ulikuwa unapika chai, kujikwaa, ulikuwa unatembea umejikwaa kwenye jiwe, hivyo vyote vinatoka kwa Mungu. Unaona, hivyo vyote vinatoka kwa Mungu. Unaona, kama mimi nilivyoona hao walio waovu na kupanda madhara huvuna hayo hayo. Unaona, unaona, tuende kwenye kitu kingine, tuende kwenye mstari mwingine. Tuende kwenye mstari mwingine wa Mithali. Anakwambia Mithali 16:9, anakwambia moyo wa mtu huifikiri njia yake. Kwa mfano kama mimi nafikiri kesho nitafanya hivi, kesho nitafanya hivi nini na nini. Anakwambia bali Bwana huziongoza hatua zake. Unaona? Wewe unafikiria kesho mimi nitafanya hivi, lakini Mungu anayake. Ndio hiyo anakwambia wewe unapanga na Mungu anapanga. Unaona? Tuangalie yule jamaa wa gala. Kwa hiyo hii ni Luka 12. Luka 12:16 kawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja Tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, naona una vitu vyema vingi ulivyoviweka akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Kwa hiyo hapo unachokiona ni nini? Ni kiburi. Na sasa hivi mioyo ya wanadamu imejaa kiburi, imejaa kiburi sana. Sasa hivi unakuta katoto ka miaka 17 yani kanavyoongelea kuhusiana na uzinzi, yani mpaka unajiuliza hivi tumefikaje huku? Yani hakaoni shida kabisa. Alafu vizazi vya siku hizi ndivyo walivyo, hawaoni hiyo sio kosa. Kuna kama hivi vitoto vya chuoni vinakwambia huwa kuna mpenzi wa nyumbani na mpenzi wa chuoni. Kabla hamjaanza mahusiano kanakwambia kabisa ili ujue, ili ukiona baadaye usije ukalalamika. Unaona? Kenyewe ndio kanakushauri bwana, nimepata mimba twende tukatoe. Unaona? Anakwambia kisha hapo anakwambia twende 20, lakini Mungu akamwambia mpumbavu wewe. Mungu alimwambiaje mpumbavu wewe? Kwa kutuma adhabu usiku huu wa leo watataka roho yako na vitu ulivyoviwekea tayari vitakuwa vya aina vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitaharishe kwa Mungu. Unaweza ukaiwekea nafsi yako akiba, sio lazima mpaka uwe na pesa nyingi sijui nini na nini, hata hivi vitu vya kawaida tu. Kujiwekea nafsi yako akiba ni kwamba haumkumbuki Mungu. Twende sasa hapa Ezekieli 9:5, anakwambia na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake mkapige, jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Mungu alikuwa anawaambia malaika hapa, waueni kabisa mzee, kijana na msichana na watoto wachanga. Unaona? Kwa hiyo hata mtoto mchanga akifa hapo ujue ni Mungu. Mungu ameamuru hilo swala, amewaamuru malaika wake wamtwange. Kameanguka sijui kwenye ndoo ya maji, kakashindwa kutoka, kakafa huko. Sijui kameenda chooni kakadumbukia huko, kamekanyagwa na baiskeli. Unaona? Watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yoyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Akawaambieni, itieni nyumba unajisi, mkazijaze nyua mizoga ya hao waliouawa. Hii itakuwa zaidi zaidi tunapoelekea kwenye kipindi cha dhiki kuu, lakini sasa hivi imeshaanza mdogo mdogo. Enendeni, wakaenda wakapiga piga katika mji. Unaona? Tena ikawa walipokuwa wakipiga nami nikiachwa, nalianguka kifudifudi nikalia, nikasema, E Mungu Bwana, E Bwana Mungu Yahweh Hashem Shai, utaangamiza makapi yote ya Israeli wakati wa kumwaga ghadhabu yako juu ya Yerusalemu. Ndipo akaniambia, uovu wa nyumba ya Israeli na Yuda ni mwingi sana. Ndio maana Mungu anatuma hizi adhabu, mara mafuriko, mara nini, kila kitu, kila kitu hapa Tanzania. Na haya mambo yataongezeka sana. Tumekuwa tukisema mambo haya kwa muda mrefu, nayo nchi imejaa damu. Kuna dhuluma zinaendelea mtaani, watu wanamwaga damu. Tunaposema kumwaga damu hatumaanishi mmemvizia mtu mkampiga. Hata utoaji wa mimba ni umwagaji damu. Nao mji umejaa kupotosha hukumu, maana husema Bwana Yahawa ameiacha nchi hii, naye Bwana Yahawa haoni. Nami jicho langu halitaachilia wala sitaona huruma. Kwa hiyo sasa hivi Mungu hata haitakuwa kama zamani. Tunaingia kipindi cha hukumu. Maana jicho la Mungu halitaachilia wala sitaona huruma, lakini nitaleta njia yao juu ya vichwa vyao. Kwa hiyo mambo yote wanayoyafanya yatawarudia juu ya vichwa vyao. Kwa hiyo hili nafikia mwisho kwa kumpa tena sifa na utukufu ni Yahweh Hashem Yashai Hashem Kakadash. Tukutane kwenye somo jingine.